Kwanza ningependa kumshukuru Mungu mpaka safari yangu imeweza kuwadia. Ni muda mrefu toka mwezi wa 10 tumesubiri, namshukuru Mungu. Mipango yangu ni kutumiza ndoto zangu. Naona hii ndo kwanza ni ndoto yangu ya kwanza inaanza katika future yangu ya mpira. Nawaambia tu, naomba tu wanisapoti na nataka dua zao sana. Kuwa professional player ndo ndoto yangu kubwa sana, kuwa mchezaji mkubwa duniani. Ilikuwa kuna trials ambao walifanyika pale. Ya, tulienda kujaribu na mshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi hapa. Ya, ushindani ulikuwa mkubwa sana, haikuwa rahisi. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kupata nafasi. Ni kupambana kwangu mpaka nimeweza kupata nafasi. Ni wachezaji wengi na walikuwa wengi wenye experience, walikuwa wachezaji pia ni wachezaji wenzangu kwanza, Azam, sijui Yanga, ilikuwa timu nyingi sana na wachezaji wengi walikuwa wazuri wengi sana. Yeah. Safari naelekea Serbia. Yeah, naelekea Serbia.
Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi nyingine, na pia nitazungumzia kuhusu safari yangu ya mwanzo. Safari yangu mimi nilienda Marekani kwa mkopo kwa ajili ya msimu mmoja, na baada ya kumaliza msimu, ina maana uongozi wangu wakaamua ni mimi kunipeleka timu nyingine au kunipeleka ligi ambayo ilikuwa bora zaidi ya ile. Ndio sasa hivi leo hii ndo naanza safari yangu ya kwenda huko. Meki upande wangu kwanza ilikuwa naweza nikasema kidogo ilikuwa inanipa changamoto, lakini naamini watu binadamu yani kusema kila siku ni wanasema tu. Na mimi walokuwa yani watu wangu zaidi nilikuwa nawaeleza ukweli jinsi ilivyo, kwa kama bwana mimi sio kama si nimeachwa. Hamna, isipokuwa kule mimi nimemalizana nao na uongozi wangu yani lengo lao kubwa mimi kuniona mimi nacheza ligi zilizokuwa juu zaidi. Na ndio maana mara hii nimeweza kusonga mbele kwenda kucheza huku Latvia, kwa sababu ni ligi ambayo wanashiriki mpaka Europa, ina maana ni ligi kubwa kuliko niliotoka Marekani. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nitaweza kuperform vizuri, japo kuwa naweza nikachukua japo muda mchache, kwa sababu unajua mtu unapokuwa mchezaji umekosa mechi nyingi inakuwa tofauti na kuwa yule mchezaji ambaye anacheza mechi kila siku. Ila naamini kwa uwezo wa Mungu nitaweza kufanya vizuri. Kwanza mimi wa Tanzania, jambo la mwanzo ni kwanza nawaomba ni waniombee dua ili niweze kufanikiwa zaidi. Alafu na pia mimi nawaahidi kwa sitoangusha na nitazidi yani kuwakilisha Tanzania, na pia ni naomba Mungu aweze kunijalia niweze kufanya vizuri, pia nije nitumikie timu yangu ya taifa. Mimi ndoto yangu naweza nikasema bado haijatimia, hapo nilipofika bado natafuta, na naamini kwa uwezo wa Mungu nitaweza kufika mbali na nitafika pale ninapopataka.
Kwa ufupi mimi ni baba yake Nasor. Kwa jina naitwa Saadun Hamud Ahmed. Ni mzazi wa Nasor Saadun ambaye amepata nafasi kwenda kufanya mambo ya mpira nje yani. Actually ni challenges nyingi sana ambazo amepitia yani. Na ni mtoto ambaye kiuhalisia yani ni mtu ambaye alikuwa akipenda mpira yani. Ni mtoto ambaye amekuwa akijitahidi sana kuonyesha uwezo hata anapokuwa nyumbani. Kwa hiyo nimepitia challenge nyingi, wamekwenda nchi za Kiarabu kule, wamepita Dubai, wameenda kucheza Super Cup, walifanikiwa hiyo 2016, 2017. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo wamepitia mpaka kufika hapa. Hata kaka yake ambaye ni mkubwa Haitham aisha kwenda mpaka PSG Ufaransa yani, naye akapata certificate pamoja na award yani. Ndoto ya kwanza ni kuhakikisha yeye kama mtoto anakamilisha ile ndoto aliyokuwa nayo, nikiwa na maana career yake yani, ambayo iko ndani ya nafsi yake. Mambo mengine ya kimaisha yatafuatia baadaye, lakini jambo la kwanza afanikishe kile ambacho amekuwa akikiweka ndani ya nafsi yake, kikikamilika, and then nafasi ya pili nafikiri ni nafasi ya kuonyesha utaifa, yani nilikuwa na maana taifa la Tanzania yani. Kwa hiyo nia na madhumuni hasa yani nataka awe ni mmoja katika wachezaji wa Kitanzania ambao wanaonekana wana asili tofauti, lakini nataka Mtanzania akapeperushe Tanzania, bendera ya Tanzania.
Sawa sawa, mimi naitwa Twaha Ngwambi, ni kaimu mtendaji mkuu wa Cambiaso Sports Center. Nao wachezaji wawili hapa, Abdalla Shaibu pamoja ambaye maarufu kwa jina la Ninja pamoja na Nasoro Amduni. Hawa ni vijana ambao tuliwapata wako katika management yetu Cambiaso, ambao tunawapeleka katika timu ya Skovic ya Czech. Lakini hata hivyo wao tayari wameshasajiliwa katika timu ya Skovic ya Czech, lakini wametolewa kwa mkopo katika nchi mbili tofauti. Ninja anaenda Latvia, Anakwenda kucheza katika timu moja ya Latvia kwa. Na huyu Nasoro anaenda Serbia, lakini wanatolewa kwa mkopo kwa msimu mmoja. Baada ya hapo atarudi katika timu yao ya Scovic. Upatikanaji wao Ninja huyu tunaye muda mrefu, tulimpeleka Marekani. Alikwenda hiyo timu ya Scovic akatolewa kwa mkopo Marekani, lakini baada hapo amemaliza mkataba wake akarudishwa pale. Kwa hiyo ametolewa kwa mkopo tena katika timu nyingine ya Latvia ambayo tutaiweka wazi siku mbili tatu mbele. Lakini kila kitu chake kiko tayari, ITC zake na vitu vyote vilishakwenda huko. Na huyu mwingine pia amesajiliwa na Scovic. Huyu kijana tumemtoa katika Academy ya Mtibwa. Katika Academy ya Mtibwa ambayo tuliwatafuta katika kliniki tuliyofanya mwezi wa 11 mwaka jana, ndio tuliwapata hao. Baada ya hapo tulikuwa tukiwatafutia timu kwa sababu yeye amefika umri wa kucheza, alikuwa anangoja dirisha dogo. Kwa hiyo amesajiliwa katika dirisha dogo la mwaka huu mwezi wa kwanza katika nani ya Ulaya, ligi ya Ulaya. Tunao vijana ambao tulijaribu kuna mmoja tumempeleka Nantes kwa ajili ya mafunzo, lakini tuna changamoto kidogo, vijana hawa under 17 tunapata matatizo ya visa. Inaonekana kwamba kupata kwao visa inakuwa tabu. Huyu mmoja tulimpeleka Nantes, alikuwa na visa ya muda mfupi kama wiki 3, lakini baada ya kufika kule ameshindwa kuongezewa visa. Kwa hiyo amerudi. Sasa hivi tunataka kufanya mazungumzo na serikali kuweza kupata msaada wa kupata dhamana kwa hao watoto ili kusudi waweze kwenda kucheza. Tunao watoto watatu ambao wako wameshapatafutiwa na academy za kwenda kufanya huko, lakini tunashindwa kutokana na visa. Wanashindwa kupata visa za muda mrefu. Ni under 17 hao. Malengo yetu sisi ni kukuza tu vipaji vya vijana wetu hawa ili kusudi waweze kusaidia taifa kwa siku za mbele. Na nia yetu sasa ni kuchukua vijana wadogo sasa, lakini tumekuta under 17 inakuwa kidogo shida. Nafikiri baada ya wiki 3 mbele tutaweza kuwa na kliniki nyingine ambayo tunategemea kuleta maskauti watano kutoka Amerika pamoja na Uingereza. Tutatoa habari ni wapi tutakapofanyia katika wiki 3 mbele zinazo. Ninja ameperform vizuri alipokuwa kule Galaxy. Lakini ni kwamba tu kwa sababu alikuwa hapati muda wa kucheza sana. Kwa hiyo sisi tunatafuta nafasi ya tumemtafutia nafasi ya kucheza Ulaya ambako najua tutapata nafasi ya kucheza muda mrefu. Kwa hiyo tuna hakika kwamba Ninja atakuwa vizuri katika misimu miwili inayokuja.